Yes, tunaposema neno torch ni neno la Kiingereza. Kwa Kiswahili tunahitaji?
Sifahamu.
Unafahamu? Haufahamu? Haya, sawa. Kwa Kiswahili inaitwa kurunzi. Hiyo nakusaidia la kwanza. Kwa Kiswahili inaitwa kurunzi, yani torch kwa Kiswahili ni kurunzi. Aha, tetanus ni neno la Kiingereza au ni ugonjwa, ni aina ya ugonjwa ambao unasababishwa na kutu, maybe mtu amejichoma na chuma au chupa, inaitwa tetanus. Kwa Kiswahili inaitwaje hii tetanus? Eh? Eh?
Mm-mm.
Jamani, neno tetanus kwa Kiswahili haufahamu kweli?
Kweli sijui.
Eh?
Mm-mm.
Ah, nataka ili nikusaidie.
Sifahamu.
Nipe mji basi, wapi? Unanipeleka wapi? Eh? Nipe mji basi. Nenda wapi?
Hamna.
Eh?
Sifahamu.
Aya, sawa, na hii inakusaidia. Neno tetanus kwa Kiswahili inaitwa pepo punda. Unafahamu pepo punda? Pepo punda unafahamu?
Mm.
Ya, huu ni ugonjwa ambao unasababishwa na mtu kujichoma na chupa au kitu ambacho kina kutu kama chuma na vitu vingine, si ndio? Ya, basi mimi nakushukuru, thanks for your time. Ya, japo umeshindwa kunijibu maswali yangu. Yes, nashukuru sana dadangu bana hapa ameshindwa kunijibu maswali yangu. Lakini fresh ameweza kufahamu baadhi ya vitu ambavyo alikuwa havifahamu. Yes, thank you. Shout out to you.